Nakukaribisha mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Acha tumshukuru Mungu kwa kuwa ametupa neema hii. Asante Mungu wetu kwa sababu tumeneemeka kukaa chini ya miguu yako kukusikiliza. Roho wako Mtakatifu atutawale na kutufundisha zaidi katika jina la Yesu, amina. Leo siku ya nne ya juma, mpendwa mtazamaji, tunakuwa katika fundisho nalo kichwa kinachosema, je, mnakuwa tayari kukinywea kikombe ambacho nitakinywea? Pouvez-vous boire la coupe que je dois boire? Yesu ndiye aliuliza swali hiyo katika kitabu cha Marko 10:32 hadi 45. Ni mahali ambapo kunakuwa fundisho letu la leo. Yesu pamoja na wanafunzi wake wanatoka na wanaelekea Yerusalemu. Yesu anapoendelea kuwafundisha, aliwatabiria mambo ambayo yatamjia, mambo ambayo yatapitia katika maisha yake. Na ndio maana aliwaonyesha kwamba makuhani pamoja na viongozi watamwekea hukumu, na wakati watamweka hukumuni atateswa, atatemewa mate, atapigwa, hata atauawa. Lakini Yesu aliwaambia kwamba siku tatu baadaye ataweza kufufuka toka wafu. Kisha Yakobo pamoja na Yohana wakaja na wakamwambia Yesu, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote ambalo tunakuomba. Na Yesu akawaambia, ni nini ambacho mnataka niweze kuwafanyia? Wakamwambia, tupe kukaa mmoja upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika utukufu wako. Lakini Yesu akawaambia, ninyi hamjui munaloliomba. Je, munaweza kukinywea kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo ni batizwao mimi? Wakajibu kwa haraka sana wakasema, tunaweza. Kisha Yesu akawaambia, kikombe ni kinywacho mtakinywea, na ubatizo ni ubatizwao mutabatizwa. Lakini kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto si juu yangu mimi kuwapa. Nafasi hizi ni kwa ajili ya wale walioandaliwa. Lakini wakati wanafunzi wengine walisikia mambo hayo hawakufurahia. Na wakati hawakufurahia, Yesu akawaambia kwamba utawala wa dunia huu unatawala kwa kinguvu, na vyeo ambavyo vinakuwa katika dunia hii si vyeo vinavyostahili. Lakini yule mtu ambaye anataka kuwa mkuu kuliko wengine, yamubidi ajishushe. Yule anayetaka kuwa mtu ambaye anataka kuwa wa kwanza, ni sherti atumikie wengine. Na ndio maana aliwaambia kwamba mwana wa Adamu hakuja kutumikiwa, bali alikuja kuwatumikia wengine, na akatoa uzima wake, akatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu ya watu wengi. Katika fundisho hii, mpendwa mtazamaji, kunakuwa mambo ambayo tunahitajika kuzingatia. Yakobo ombi yake pamoja na Yohana ilitimilika. Na unaposoma maisha ya Yakobo, alikuwa ni mtu ambaye aliuawa, akawa kama martir kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo. Na Yohana ni mtu ambaye alipitia magumu mengi, matatizo mengi, fika kiwango alienda akafariki akiwa mzee na ameshatenda kazi nyingi. Maana yake kitu ambacho Yesu aliwaambia walikipitia, na kuonesha kwamba mambo ambayo tunakuwa nayo katika siku hizi ambazo tunaishi, wapendwa watazamaji, kama wanafunzi wa Yesu, sherti tupitie mambo mbalimbali ya kuteseka, ya kuumizwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Ni heri kuumia kwa ajili ya Yesu Kristo. Na katika fundisho hii inatubidi kuwa wanyenyekevu, kuwa watu ambao watatumika bila kuwa na kiburi, watu ambao watajishusha, watu ambao watatumikia wengine, kwa sababu hiyo ndiyo Yesu alifundisha wanafunzi wake, na yeye mwenyewe alijitoa akajishusha akawafundisha. Maana yake ukitaka Kuwa mmoja wa wale ambao wataurithi ufalme wa Yesu Kristo na kukaa pamoja naye, ni sherti utumike bila tatizo yoyote, bila manunguniko yoyote. Na jambo lingine, tumika ukiwa mtulivu, mnyenyekevu, viburi. Usitafutishe vyeo, usitafutishe heshima za dunia hii, lakini tafuta heshima za mbinguni, tafuta kuwaokoa wengine katika maisha yako. Ni hicho kitu ambacho Yesu anatufundisha katika fundisho hilo. Kwa hiyo Mungu atusaidie na Roho Mtakatifu atufundishe zaidi na atueleweshe fundisho hili ili tuweze kuwa warithi wa ufalme wa Mungu, tukae milele na milele. Bwana akubariki katika jina la Yesu. Amina.